Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Neema Jacksoni kutoka Singida, wilaya ya Mkalama.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimesimama hapa kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu kwa ajili ya maisha yangu. Mimi nilikuwa na matatizo zaidi ya miaka 3. Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la moyo, uti wa mgongo, pingili za mgongo tatu, ya hapa kiunoni, katikati na ya hapa shingoni, pamoja na figo zote, nikaambiwa zote ni mbovu. Kwa hiyo nikawa kama vile naishi tu, yani kwa imani ya Mungu. Nimetembea hospitali mara kwa mara kufuatilia dawa, lakini nikaona hazinisaidii. Baadaye nikaambiwa mishipa yangu haifanyi kazi vizuri. Yaani mishipa ikawa inanikaza, yani ikinikaza hata kama niko mbele za watu, ikinikaza kwenye hizi sehemu za makunjio, yani naanguka hapo hapo.
Ndio, kwenye magoti. Oh.
Watu wananishangaa. Nikiwa kanisani natamani kumpigia Mungu mashangilio, ghafla mishipa inanikaza misuli, naanguka. Watu wanasema labda huyu mama amekuwa na mapepo, lakini kumbe ni matatizo niliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hiyo nikaendelea kumwomba Mungu nikiwa na imani ya Mungu kwamba Mungu, wewe uliwaponya wengi, na mimi ninaamini kabisa ipo siku moja utaniponya. Yaani ile misuli ilivyokuwa inanikaza, hii shingo iliisha kaza, hata namna ya kuweza kugeuka nyuma nilikuwa napata shida, mpaka nigeuke mzima mzima.
Sasa ndio kaja kwenye mkutano sasa.
Nikawa nafuatilia mafundisho ya mtumishi Elibariki Sumbe tangia mwaka jana.
Ndio.
Amekuwa Shinyanga kula Usukumani na mfuatilia. Sasa kwa kweli nikaona huyu ndio mtumishi wa kweli aliyeitwa na Mungu. Imani yangu ikabaki kwa Elibariki Sumbe. Kila watu akiniambia kwamba twende kuna mkutano kule Singida, nilikuwa nawapa majibu kwamba nyie nendeni, mimi sijajiandaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nikaendelea kufuatilia mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe kwa njia ya mtandao kwenye simu yangu, kwenye mtandao wa simu na kwenye TV pia.
Kwa njia ya mtandao na kwa njia ya TV. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo naendelea kumfuatilia Elibariki Sumbe. Siku moja nilimpigia Elibariki Sumbe simu, hakuweza kupokea.
Ndio.
Nikawa nimechati naye kwenye FB. Nilivyochati naye nikaletewa maneno mengi kwa mara moja. Kwa hiyo nilivyoendelea kumfuatilia, kwa kweli Mungu aliendelea kunifungua.
Ndio.
Nikawa napanga kwamba siku moja na mimi nitafika kule Arusha.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wakati napanga kwamba nijipange kwenda Arusha, ghafla nikaona kwenye simu yangu mkutano wa Sumbe uko Singida tarehe 2. Nikasema asante Yesu, umeniona na mimi. Kwa hiyo nimefika hapa tangu siku ya tarehe 2 ile Alhamisi.
Ndio.
Nimemsikiliza mtumishi wa Mungu. Kwa kweli Mungu ametenda mambo makubwa ya ajabu katika maisha yangu. Katika kukaza kwa ile mishipa, yani nimepokea uponyaji ile siku ya Ijumaa.
Oh. Ndio.
Wakati nimetoka kule nilikokuwa nalala, nikatembea kwa miguu kiasi ambacho nilikuwa nashindwa kutoka hapa hata pale barabarani, nilikuwa napata shida, mwili unachoka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimetembea na mguu, nikafika sehemu fulani, nikatoa picha ya kijana wangu ambaye ni siku ya Jumatano niliongea na mhudumu mmojawapo, nafikiri ameshanifahamu, nilijitambulisha kwa Neema Jacksoni, akanimsalimia pia mume wangu.
Kwa hiyo nikawa nimetoa ile picha pale, nikawa natembea na miguu na miguu na miguu,
Kwa hiyo katembea umbali ule kutoka ulikofikia na kuja kwenye mkutano na kurudi, ambapo ilikuwa ndio huwezi kufanya hivyo kwa sababu ya miguu.
nilikuwa siwezi kutoka hapa mpaka pale barabarani, mwili ulikuwa unachoka.
Ndipo ukaelewa sasa Yesu amekuponya.
Nikaelewa kwamba Yesu ameniponya mpaka nilipokuwa nimefika kwa kijana fulani, nilikuwa nanunua kioo kidogo.
Ndio. Ndio.
Kijana kumbe ameniona mbali wakati natembea. Nilipofika pale kwake nikanunua kioo. Wakati nataka kuondoka, kijana akanishangaa, akasema, mama, hongera sana. Nikamwambia nimefanya nini mwanangu? Akaniambia nimekuona unatembea kutoka kule mpaka hapa. Yaani kwa mtu kama wewe sasa hivi hawezi kutembea, anataka gari hapa na pale. Nikamwambia najipa mazoezi mwanangu. Yaani akaniambia hongera sana mama, wewe utakuwa maisha yako utaishi miaka mingi.
Kwa hiyo Mungu amekuponya, unamshuhudia Mungu amekufungua.
Mungu ameniponya, Mungu amenifungua.
Mungu akubariki sana mama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana.
Mungu ambariki mtumishi Elibariki Sumbe.
Amina.
Ninaamini mimi alivyonisaidia kijana wangu ambaye ni mlevi wa pombe, ni mtumishi wa serikali, yuko maeneo ya Njombe, analalaga barabarani. Naamini kabisa kupitia ushuhuda huu Mungu atamfungua.
Jessica.
Watoto wangu wa kike wataolewa.
Hongera abaza.
Bwana Yesu asifiwe.
Na itakuwa hivyo.
Amina.
Amen. Mungu akubariki sana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana. Tumpe makofi, tumpe makofi.